Eh bana, mimi naitwa Video, hii hapa ni Ayo TV na Millard Ayo, tuko na Rayvanny pamoja na Harmonize wameshuka kwenye stage. Ni siku ya Mwananchi, Yanga Day, na Rayvanny amepanda kama surprise kwenye show ambayo ilikuwa ni Harmonize. Harmonize, kwanza hongera kwa show nzuri sana.
Alhamdulillah bro, thank you so much.
Maandalizi yanaonekana yalikuwa makubwa sana. Ilikuchukua muda gani kufanya yale yote ambayo tumeyaona pale, ama kwa sababu ya uzoefu ukaona hii unaweza tu kufanya kwa muda mfupi?
Hakunaga uzoefu when it's come to my job. Inavyokuja kwa naenda ku meet people, I always prepare myself ni deliver kitu kizuri watu waone. Speaking of maandalizi pia, hatukupata muda mwingi sana kwa sababu hizi ni event za timu mbili kubwa na zimefanyika the same venue. Kwa hatukupata muda mwingi sana wa kufanya maandalizi. Kwa hiyo Simba wamemaliza tamasha lao jana, mpaka kutotoa vitu nini and all that kwenye mida ya saa 8 sisi tumepata access ya kuona stage.
Jana.
Kwa vitu vyote ambavyo vimetokea, of course tulikuwa tuna plani, we was aware, lakini access ya kuona uwanja kidogo imetuchukua muda kupata uwanja, lakini so far tume prepare as you see, watu wamefurahi sana na tumefanya kitu kizuri. Unajua utofauti ni kwamba Harmonize sio tu shabiki, ni kama mwanachama. So when it comes to Yanga, mwananchi yote anamuona kama Harmonize ni mwananchi mwenzie, kwa hiyo easy work. Lakini pia ukiachana mbali na hivyo, we have a big team, we have a good team na wachezaji mmoja kwa mmoja baada ya mmoja, kila mchezaji unamuona kwenye Yanga na anazungumzika. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu kwangu. Yeah.
Nice. Umetoa wimbo muda mfupi, watu wameuimba leo. Yaani nafikiri ni muda mfupi kabla ya hii event. Yaani sio kwamba ni wimbo ambao una mwezi au una nini, lakini umetoa muda mfupi, watu wameupokea vizuri na umeimba. Hilo neno lako kwao ni lipi?
Mi nawashukuru sana. Mimi nilikuwa naangalia tu nitengeneze anthem ambayo kwa muda mwingi sana Yanga haijapata anthem ile ya ku catch kama ilivyo hiyo. Kwa hiyo I was waiting for that opportunity, nikasema nikipata nafasi ya kutengeneza this time nitafanya kitu kikubwa, na kiukweli watu wamekipenda na mimi nashukuru sana na waendelee kusupport. Yeah.
Nice. Kumkaribisha Rayvanny kwenye show ya leo ilikuwa ni plan au yeye ndo alikushirikisha ama wewe ilikuwaje approaching?
No, he's my brother, he's my brother. Unajua tuna nyimbo kubwa. Tumefanya Sensema, ni wimbo mkubwa sana kati ya ngoma kubwa huu mwaka pamoja na Sensema. Kwa hiyo nilimuuliza uko around, akaniambia yes, I'm around. Nikamwambia let's do it. Shaelewa. So as a brotherhood, it was easy, just one call away. Tunazungumza most of the time. Yeah, kwa tukamwambia bwana, we have big song, so let's just celebrate. Yeah.
Kuna maneno mmeongea pale yatakaa sana kwenye vichwa vya habari.
Kama
Usiniambie habari za Kajala, afu baadaye akamwambia sisi tulikuwa maadui wakubwa. Kumbe ilikuwa ni uadui na sio ushindani.
unajua watu hawajui. Unajua ni mtu wa matani sana. Yeye ni mtu wa matani sana, ushaelewa. Kwa hiyo I know him. He's my brother. Kwa hiyo nothing serious.
Tani.
Ni utani tu, ushaelewa.
Na kwa nini hukutaka kusikia habari za Kajala pale?
No, hapana. So let me tell you this, eh. As I told you, ni utani tu.
Alafu kitu kingine, ngoja nikwambie, sio tuache utani. Ujue mtu anapokuwa kwenye stage, usimjaji kwa kitu chochote anachokisema pale, kwa sababu sisi pale tunakutana na roho 60,000, sio tu watu, roho 60,000 unapambana nazo.
Ziko hai.
Unaongea nazo. So sometimes vitu vingine unaongea kutokana na vibe na hype ya watu. Hata vitu vingine ukuplan. Unanielewa sijui. Kwa hiyo vitu vingine vinatokea pale ni vibe. Kwa hiyo it's just yeah.
Vibe. Na ile la kusema uadui kwa sababu watu wataenda kuandika kwenye headlines kwamba
It's a vibe. It's a vibe.
Vichwa vya habari muhimu. Vichwa vya habari muhimu.
Umeingia na madumu idea, kwa sababu hapa ni uwanjani, tungesema labda unge switch ungependeza, ile ukasema hapana, unaendesha guta na madumu.
Aya, point ni kwamba sisi tu, unajua mtu anaweza kaona Rayvanny au akaona Harmonize akaona okay, mnapanda hizo jets, mnapanda sijui na nini na nini na nini. Lakini si wenyewe tunajua kwamba kuna watu ambao wako chini wanateseka na wana struggle na wanatusupport na ni wapenzi wa hizi timu.
Ambao support.
Kwa hiyo kuna mtu mwingine anashangaa ametoa hela yake kwa kuuza tu maji, alafu amekuja kwenye show, anaangalia show, alafu ukipita pale unamuinspire. Anaona kumbe hata ninachokifanya kinaonekana kwamba Rayvanny kama Rayvanny tu yuko vile, kwa maana yake nisijione kama ni mnyonge sana.
Ray anakijua, yeah. Yeah.
Ile ni stage tu kwamba unaanzia pale na unaenda mbele tena. Ningeweza kufanya show aina yoyote, tungeweza kucreate huyu ashadondoka hadi na makamba hapo na manini.
Yeah.
Ningeweza kuja hata hapo na chopa na vitu gani, umeelewa sijui. Lakini at the end of the day hizo ni ideas tu kwamba kujua kabisa kwamba yes, ambao pia wanatusupport na sisi tuna appreciate jitihada zao na tunawa encourage kwamba wana nafasi pia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Na kundi la watu keep doing it, yeah.
That was the message.
Yeah. Yeah.
Nice. Hii ilikuwa ni show ya Harmonize. Unahisi una deni na Yanga kufanya show kwenye huu uwanja?
Of course, of course. Sio tu Yanga, Show yangu pia. Umeelewa? Sijui show yangu tu, kwa sababu we deserve more than that. Inatakiwa hapo ipigwe night 1, night 2, night 3, kwa sababu hapa ni nyumbani and they love our music. Na isiyo tu kwenye mambo ya football. Next time tukisema tuna event ya muziki, watu wajadi kwenye pitch. So that's the goal, that's the focus. Lakini speaking about kushow love, Harmonize is my blood. Sisi ni familia. Mimi kutoka kuja kwenye show, bro, you have to pay a lot of money.
Yeah.
Lakini sasa it's not about money. It's about yeah, it's about family.
You know, he has one kid, he has one wife, so you need to pay a lot, you know what I'm
Umeelewa sijui?
Kabisa.
saying?
Na kwenye kulipwa samani hii nimegusia kwa sababu ilikuwa juzi, hongera, uliwekwa kwenye jarida moja kubwa sana. Watu wanaweza wakashumu lilipwa hela nyingi sana kwenye ile jarida.
Ah, yeah. Ah, okay. So we don't want to talk about payments and stuff, lakini wanapo to acknowledge wasanii ambao pengine tunatokea Tanzania au East Africa au Africa ni kitu kikubwa sana kwa industry, kwa sababu unaposema Tanzania tu huwezi jua ni watu wangapi ambao unakuwa umeshawawekea notification. Ukisema huyu ni Harmonize anatokea Tanzania, watu wakisearch Tanzania watatokea Tanzania wengi sana, kina Vido watangazaji, watatokea mamodo, watatokea wachezaji.
Yeah.
Kwa mtu anapowakilisha nchi sio swala dogo. Ndio maana ukiona umetokea kwenye magazine kubwa UK, kwa sababu ni watu wakubwa tu wanakuwepo pale, na mimi pia nimekuwa one of them, na sehemu nyingi sana ambazo tunatokea. We don't want to talk about it a lot, lakini main focus yetu ni kwamba industry yetu itoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mtu akiona event, huyu jamaa nani kaingia kwenye madumu kwenye uwanja, atafuatilia, atajua Tanzania, ndo Rayvanny, yuko na Harmonize, ndo kumbe ndo show ya Yanga, aha, you know my point, you got my point.
A big change,
So hivyo kwa ni chain ya vitu ambavyo tunavifanya, that's the point.
Na approaching ilikuwaje, labda ni ilifanyika audition simu?
No, one call, one call. Amenipigia Harmonize, yani amenipigia Harmonize, of course mimi mwananchi na Yanga of course wameshanipa riski sana. Kwa hiyo sio kila kitu ndasema Amo, no, nataka hela, no, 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 no. It's my brother, family.
Nice. Harmonize, asubuhi ulishare mguu umepata shida, ila leo usiku huu umekimbia uwanja kama nusu uwanja kama sio wote kama sikosei.
Ndo vibe tunazosema.
Imekuwaje na umewezaje na kiatu ulichokivaa ni kikubwa?
yeah.
Hizo ndo vibe.
Au wewe mwenyewe hujashangaa kwamba huu mguu mbona kama ulikuwa unaumwa, alafu mama kama aliutiatia vidawa hivi?
Kuna masiri gani ya mabuti makubwa kwenda kwa GSM?
No, like
Umeulizaje?
Haya mabuti makubwa ndo watu wanaenda nayo kwa Ghalib.
Kwa sababu alienda nao Diamond, akaenda nao.
Achomoki. Ukienda na buti kubwa ili kwa GSM achomoki.
it's a funny bro.
I'm just joking.
Kiukweli kabisa nilipata shida jana wakati nafanya sound check. Kwa hiyo nilivyolala hivi, ish, nimeamka mama was walking on it. My baby, she always taking care of me. Kwa pata pata madawa nini. Kwa kanchua chua and yeah,
Nesi.
Kwa vitu
kwa niko fresh.
Wife nesi ni?
vimekaa sawa.
Unajua afu mimi ni mwananchi, kwa hiyo when it's come to wananchi, yani like kuna ukiachana mbali kwamba this is show, I have to do it for my career, lakini mimi mwenyewe pia na enjoy kwamba you know what, I love Yanga. I was born and I just love Yanga. Nobody told me. Mimi nimejua baba yangu ni shabiki wa Yanga 2 years ago, lakini yani Yanga akifungwa anapata depression, sio maelewa ya.
Do.
Kwa hiyo it's in the blood, man, so it was easy to forget about the anchor, so it's just running away.
Na amekuwa